Na Roho Mtakatifu ni kumaanisha sasa huyo Roho wa Mungu aliye ndani yako sasa, kutokana na kumjua Mungu, kutokana na uhusiano wa Mungu, amefurika kiasi ya kwamba sasa udhihirisho wa kuwa yuko ndani yako unaanza kuonekana katika asili, in doing the things that pleases God, in effective ministry, akitumia karama za Roho Mtakatifu. So muumini wa kawaida unaweza kukosa kuwa effective katika kuishi maisha ya ushindi kwa sababu ya kukosa kujazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu ndio huleta udhihirisho. Kumjua Mungu kuna kupatia kuwa na tabia ya uungu. Ni kama tuko pamoja. The more you know God, the more you know His will. And the more you know His will, you start living a life that is pleasing to Him. Unaanza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. And that is why unaona kuna waumini wengi ambao kabisa mtu ameokoka lakini wanaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu hata wakiwa katika kanisa, kwa sababu one ya kutomjua Mungu. Ukimjua Mungu utajua karakta yake. Ukimjua Mungu utageuzwa nia yako. Nisoma Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Mungu anataka utoe mwili wako uwe dhabihu, ambayo Biblia inasema ya kwamba nayo ni ibada yenu yenye maana. Worship is not only praising and worshiping and singing and all that. It has everything to do with everything that you do. Everything. In speech, in deed, whatever you do, even in your mode of dress. The way you do everything has to do with what is good. So, kadiri unavyomjua Mungu, nia yako inabadilika. Mtazamo wako wa mambo unabadilika. Kwa maana one, umejua mapenzi ya Mungu. When you read Romans 12 verse 2, inasema tusifuatishwe namna ya dunia hii. When you don't know the will of God, you will not be any different from a person that is worldly. You will dress like mtu ambaye ni wa ulimwengu huu, utanena kama mtu wa hii dunia, utafanya mambo kama mtu wa hii dunia. Lakini ukijua Mungu utajua mapenzi yake. Na ukijua mapenzi yake, hayo mapenzi yake yatafanya nia yako kubadilika, mtazamo wako kubadilika. Utaanza kuishi kama vile Mungu anavyopenda. That is why unaona vile mitume walikaa pamoja consistently in the word, consistently in prayer. There is a way that you can live. Kama nyakati hizi kuna mambo mengi ya kwa mtandao. Kuna mambo mengi ambayo unakutana nayo kwa wale ambao unakaa nao. That gets into your mind. It corrupts your mind. It is deposited into your heart. Na ndio unaona maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, ni kwa maana hapo ndio kunakusanyikiwa kila kitu. So in your heart, of course through your eyes, through your ears, and deposit in the mind, it gets into your heart. So ukitaka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, lazima umakinike yale mambo unayoyasikiza. Lazima umakinike sana yale mambo unayoyaona. Lazima utahadhari wale watu unaokaa nao. You have to be very selective. Ndio naona Zaburi ya kwanza anasema heri yule asiyekwenda. Kanisa limepoteza testi yake kwa ulimwengu kwa sababu Tunaishi sawa tu na ulimwengu. And there is no way we can change the world if the world is looking at us and if they are seeing us like they are. Ni mpaka uamue, ni mpaka ukusudie. Ukiangalia akina Petero, akina Yohana waliishi maisha kiasi ya kwamba watu walikuwa wanasema wale ni wale watu wa ile njia. Kama ni upendo, unakuwa upendo hauna unafiki. Yaani ni upendo si kwa sababu kuna kitu unatarajia kutoka kwa huyo mtu ambao unampenda. Unampenda kwa upendo wa Mungu. Na maandiko anasema katika Warumi ya kwamba Mungu wakati sisi tulikuwa ni wenye dhambi alitupenda. And when you read the prayer of Jesus, maombi yale Yesu aliomba kwa ajili ya kanisa, aliomba ya kwamba tupendane na ulimwengu wataweza kutujua ya kwamba sisi ni wa Mungu kupitia kwa upendo. Love is a gauge. Na mara nyingi wengi wetu tunaishi kwa upendo wa unafiki. Upendo wa kweli ni ule umeona mtu anafanya makosa, unamwambia fulani, hayo unayafanya si ya sawa. Lakini wengi wetu unaona anafanya makosa, alafu unaenda kwa kona, unaenda kusema fulani yale anafanya si ya sawa. Huo ni unafiki. Wewe unataka uonekane mzuri, lakini that is not what God desires. Biblia inasema let your no be no and let your yes be yes. Si hapo katikati, there is no way in between. So wacha Mungu atusaidie watu wa Mungu tukaweze kuenenda kama vile Mungu anavyotaka. Petero anasema ya kwamba grace and peace be multiplied. The more you know God, the more grace is multiplied in you. The more you have peace. Bwana asifiwe. Acha nisome haya maandiko. Kuna vile ambavyo Mungu anataka tukaweze kuishi maisha yanayompendeza. Kuna vile Mungu anavyotaka tukaweze kuishi maisha yatakayosababisha ulimwengu huu kubadilika. Lakini ulimwengu hauwezi badilika kama sisi twaishi kama vile huo ulimwengu unavyoishi. Ukimwangalia Yesu Kristo, Yesu ambaye ni vile alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na ndivyo atakavyokuwako, habadiliki. Yesu alikuwa firm in his decision. Bwana asifiwe. Unaona maandiko anasema wivu wa Bwana, the zeal of God. Yaani ukiangalia kama Yesu vile alivyokwenda kwa hekalu, si Yesu alikuwa mzuri, si ndio? Lakini unaona anafanyaje kwa hekalu? Anachukua mijeledi, anawacharaza wale waliokuwa wamegeuza nyumba ya Mungu kuwa nini? Mahali pa biashara. Why? Because he wanted the house of God to remain the house of God. Usikubaliane na mambo tu kwa sababu unataka uonekane mzuri. Huo utakuwa si upendo. Wengi wetu tunataka tu kuonekana wazuri. Hutaki tu watu kuona wewe ni mbaya. Hapana, wewe unakoroga ufalme wa Mungu, the kingdom of God. When you read Matthew chapter 11 verse 12, Biblia inasema ufalme wa Mungu utekwa kwa nguvu. Since the time of John the Baptist up to now, the kingdom of God suffers violence, and the violent take it by force. You have to stand for what you believe to be true. When you read John chapter 8 verse 32, Biblia inasema nanyi mtaujua ukweli na ukweli utawaweka huru. It is the truth that you know that sets you free. And when you know what you know to be true, then your conscience does not judge you. Your conscience does not judge you. Dhamiri. Wacha nikwambie ukweli. Mtu yeyote awe ameokoka hakuokoka, akiwa anafanya yale ambayo ni mabaya anajua. Bwana asifiwe. Mtu yeyote Mwanadamu yeyote, there is that system ambao Mungu ameweka ndani ya kila mwanadamu, hata wewe uliye hapa, hata wewe unayenitazama, hata wewe ambao unanisikiza, mahali popote ulipo, there is that system ambayo iko ndani yako ya kwamba ukifanya kitu chochote kibaya unajua, and that conscience inakuhukumu. This is what you are doing is not right. This is what you are doing is not right. So, but the more you are not conscious of that still small voice, then sasa hiyo sauti inaendelea kufa, inaendelea kufa. Na ndio kusudi waweza kuona mtu anaiba, hata na akiiba akiona amepatikana anaua, na akiona anaua kama anaficha, yani because hiyo dhamiri imeendelea kufa, inaendelea kufa. Even a believer, when you sin and you continue to stay in sin without repenting, without even, hiyo dhamiri inakufa, inakufa, inakufa. That is why unaona mtu anaweza kuwa ameokoka kabisa, lakini anaishi katika dhambi, anatukana kama mtu ambaye hajaokoka, ana kiburi kama mtu ambaye hajaokoka. Why? The conscience is continuing to die. Hiyo sauti ni ya muhimu sana, but hiyo sauti ya mtu wa ndani it is revived. It is revived by the consistency of hearing the word of God, by consistency of having a relationship with God. Bwana asifiwe. So, Petero anasema hivi, First Peter chapter, 2 Peter chapter 1 verse 2. Anasema hivi, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. The grace on how to live, the grace on how to manifest is increased with increase in the knowledge of God. And how do you get the knowledge of God? You get the knowledge of God out of a personal relationship with God. How you walk with God. How you walk with God. Daily. How do you walk with God? Biblia inasema ya kwamba Enoch walked with God until he was not. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani. Sara alipata uwezo wa kupata mimba kwa sababu alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Look at people like Daniel, Shadrach, Abednego. They are walking, daily walking with God. Gave them confidence until walikuwa wanaweza kuamua against a harsh decree ya mfalme ya kwamba sisi hatutaabudu sanamu. Kule kumjua Mungu kutokana na vile unavyohusiana na yeye kuna kupatia kuwa na ujasiri na huyo Mungu. Kule kumjua Mungu na kuona yale mambo, being conscious of the things that he is doing to you, gives you confidence on now trusting him even for greater things. Naona Danieli anafika mahali naambiwa sasa, usipo abudu utatupwa. Akasema hata mfalme, huna haja ya kujisumbua kuhusiana na jambo hili, kwa sababu ninajua Mungu anaweza kuniokoa kutoka kwa mkono wako. Alafu anasema hivi, hata kama hataniokoa sitaabudu. Na hiyo unapata kuelewa nini? Ya kwamba huyu mtu alikuwa amemjua Mungu kiasi ya kwamba hawezi kucompromise na jambo lolote lile from whatever quarter.
Kile kinachopatia waumini tuishi maisha ya kushindwa, maisha ya kuanguka na kuinuka mara kwa mara is lack of a well-founded, well-grounded relationship with God. Ayubu, unaona vile anavyosema, alisema nilikuwa ninamsikia Mungu, sasa nimemjua. The way you walk with God is able to give you confidence. And that is why unaona maandiko yanasema katika James chapter 1, James chapter 1, James chapter 1, James chapter 1. Let's read from verse 20. James chapter 1. James chapter 1, verse 20. Now, when you hear the word of God, hilo neno la Mungu liweke ndani yako, na hilo neno litakusaidia. One, litasababisha mtazamo wako kubadilika. Pili, moyo wako utabadilika. Utaanza kuishi kama vile Mungu anavyopenda. Utaanza kuwaza kama vile Mungu anavyotaka. Jambo nyingine ni kwamba kwa sababu Mungu hufuatilia hilo neno lake alitimize, then you will see God acting on what he has spoken in his word. Na ndio Biblia inasema ya kwamba hili neno ambalo limepandwa ndani yenu. Unajua kupandwa ni kudhibitika, kumaanisha kwamba the knowledge, the word of God in you is growing. The word of God in you is increasing. So every now and then you are increasing the capacity. And the more you increase the capacity, the more you increase in faith. The more you have the word of God, the more faith increases in you. And the more faith increases in you, the more you please God. The more you please God, the more He reveals Himself to you. And the more God reveals him, Mungu anapozidi kujifunua kwako, ndivyo unavutiwa kutaka kumjua zaidi. Sijui kama tuko pamoja. And the more you know Him, so inaendelea inaendelea mpaka inafikia mahali unakuta ya kwamba you are just thinking and God actually is hearing and answering whatever you are thinking. Kusudi inafika mahali unasikia mtu anakuambia God spoke to me and said. How will that come about? Will come about with the increased knowledge of God and who He is. Na ndio naona kuna mahali ilifika Yesu alipokuwa hapa katika ulimwengu, kwa sababu alikuwa amejua mapenzi ya Mungu. Yesu alikuwa amejua mapenzi ya Mungu ni kwamba yeye haje kufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu huu. There was no way angeepuka kifo msalabani, kwa sababu that was the assignment. Na kwa sababu alikuwa anajua hiyo ndio assignment yake, aliishi maisha ya utakatifu. Kwa maana kama angefanya dhambi, basi ange qualify. So unaona pale the Gethsemane anafika, wanakuja kumshika. Yesu anasema mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana kitu kwako. He knew the will of God. Wengi wetu tunaishi maisha ya kushindwa kwa sababu we are everywhere and the devil has things in us ambazo ni za kuwakwama. Now, how will you be able to cast out the devil? Na wewe uko na vitu vya shetani? Huwezi, huwezi, huwezi. And that is why the Bible is saying that we should avoid any appearance of evil. Wewe mtu wa Mungu, avoid, avoid, avoid. Ule muonekano wa kuwa haya mambo ambayo hayampendezi Mungu ni kama yako ndani yako, hayo yatafanya shetani akutese.
Ishi maisha ya utakatifu. Ishi maisha ya utakatifu. Unawezaje kuishi maisha ya utakatifu? Kuchukia dhambi, kujitoa mahali ambapo unaweza kuingia katika dhambi, kujiepusha na watu ambao wanaweza kukuingiza katika dhambi. Live a separated life. Ni kweli uko katika ulimwengu huu, lakini Yesu katika maombi yake hakutuombea tuondolewe katika ulimwengu huu, lakini tukiishi katika ulimwengu huu, tuishi maisha ambayo Mungu ametulinda kutokana na yale ya yule mwovu shetani. Ni kweli Mungu anakulinda, lakini wewe unaweza kujibeba ukajiingiza. Bwana asifiwe. So we have a challenge katika ulimwengu wa sasa kama kanisa kuweza kusimama. Na Jude anasema, we contend for our faith. We contend for our faith. You contend. Unaelewa kucontend? Unasimamia imani. Simamia imani. Fight for your faith. Fighting for your faith is standing for what you believe to be true. Usipende compromise. Compromise ndio imefanya kanisa ipoteze dhamani. Compromise ndio imefanya kanisa lisiwe na nguvu. Ni kwa sababu shetani umeingia kwa kambi yake. Bwana asifiwe. Let your prayer life, in your prayer life, have a personal relationship with God. Have time to read the word of God. Choose your friends. Choose your friends. Be diligent. Kuwa mtu wa bidii. Ndio Paulo anasema yeye alijifundisha kufanya kazi na mikono yake. Ukinipata ninafanya kazi yangu ambayo inaniletea mapato. Niko na bidii. Tia bidii. Tia bidii kwa kazi yako. Wacha watu wanapokutazama kwa matendo yako, kwa mwenendo yako, waone matendo yako, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Itakuwa ni preaching ya kutosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo nataka kuwatia moyo watu wa Mungu tuishi maisha ya ushindi. Hatuwezi kuishi maisha ya ushindi bila uhusiano wa binafsi na Mungu. When you look at Moses, Biblia inasema Musa aliongea na Mungu kama mtu na rafiki yake. Musa aliongea na Mungu kama mtu na rafiki yake. There is no way you can relate to God as a friend except, of course, by the way of honoring Him and, of course, out of knowledge of who He is. God is sovereign. God is sovereign. God is sovereign. He is all-knowing and He is everywhere. Even up to now, Biblia inasema ya kwamba Mungu akatafuta mtu atakayesimama kwa nafasi. We need believers who are able to stand in the gap for this nation. We need believers that are able to stand in the gap for the world. We need believers that are able to stand in the gap for drunkards. We need people that are able to stand in the gap for them that don't believe God, because it is your responsibility. God will not do anything unless you stand in the gap and declare what God wants to declare. Kwa hivyo mchana wa leo kwa nanena haya kuwatia moyo tukaweze kujijenga ndani ya ufahamu wa Mungu. Je, huyu Mungu umemjua kiasi gani? Je, huyu Mungu umejua mapenzi yake? Je, huyu Mungu uhusiano wako na yeye ni upi? Kama vile maandiko yanasema, siwaiti tena wapitaji, na waita Wenyeji, siwaiti tena wageni, ninawaita marafiki, kwa sababu rafiki anamjuza rafiki yake yale mambo anayoyafanya. Are you in a position for God to inform you even in advance of the things that are to happen? Ama vitu vinakupata by surprise. It is a challenge for every believer ya kwamba mahali popote ulipo, iwe ni kazini, iwe ni shambani, iwe ni nyumbani, je, uhusiano wako na Mungu uko kiasi ya kwamba anaweza kukuamini akakujuza yale mambo ambayo yanahitajika mahali ulipo? Biblia inasema mahali mtumishi wangu alipo, nami nitakuwako. Mkinipenda mtashika maagizo yangu, amri zangu. Mkishika maagizo yangu, mkiniomba chochote kwa jina langu nitafanya. God wants to meet with our needs according to his riches in glory, but anashindwa, how do I meet with these people with their needs na huku hawashiki maagizo yangu? Bwana tusaidie tuweze kujitoa, tukatoe mioyo yetu, na when we are doing anything, let it be for God's glory. Wakolosai 3 mstari wa 17 inasema, na lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, jiulize, je, mahali hapa ninapotaka kufanya hiki chochote ninachotaka kukifanya, je, Mungu atapendezwa? Je, Mungu atafurahia? Je, itamtukuza Mungu? Whether in the marriage, whether in the shamba, whether in the city, whether in the workplace, whether with your juniors, whether with your superiors, whether in the church, wherever we are, we should do everything for God's glory. It is a challenge to every believer, whether unafanya kazi kwa serikali, whether unafanya kwa marketplace, mahali popote ulipo, fanya yote kwa utukufu wa jina la Kristo. Na hivyo basi naye Mungu ataona umemheshimu na atajidhihirisha. And in everything, usisahau to work out your salvation with fear and trembling. Wokovu wako uufanyie kazi kwa kuogopa na kutetemeka. Bwana tusaidie tukaweze kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu katika kila njia. Usiwe na kitu cha shetani kwa maisha yako. Na acha nikwambie, mara nyingi the devil is so cunning, the devil is so cunning. The devil is so cunning. Elewa, shetani ni roho and he sees. Anaona kama vile wewe, kama vile roho anavyoona, kama vile mtu anavyoona. Unakumbuka mtu anaitwa Kaini. Biblia inasemaje? Kaini alipokasirika, Mungu anamwambiaje? Kaini, mbona umekasirika? Ungefanya mema, haungekubalika. Kumaanisha every time God is giving every one of us a chance. Hata ukifanya makosa, Mungu anakupatia chance. Lakini Mungu akaendelea kumwambia Kaini, dhambi iko mlangoni inakuotea. So every time the devil is looking for an opportunity. Lakini ni wewe umunyime nafasi asipate nafasi ya kukanyaga. Akikanyaga mguu ni basi. Kwa sababu hiyo itazaa nyingine, itazaa nyingine, itazaa nyingine. Mnyime shetani nafasi yeyote katika maisha yako. Mnyime shetani nafasi. Kwa sababu ukishampatia nafasi, kumkemea itakuwa ni shida. Kuombea hiyo hali iondoke itakuwa ni challenge. So let us be careful how we live, even among the ungodly and among ourselves. It is very important how we relate to one another, because even in serving God, We have to serve people. Serving God, serving people, and serving yourself. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuweze kuishi maisha yanayotukuza Mungu, maisha yanayompendeza Mungu. Hivyo ndio itakavyofanya tuweze kuwa na mguso kwa ulimwengu huu unaopotea. La sivyo, ulimwengu utainuka ukute ya kwamba you are there as a church but you are not adding value to the lost world. Bwana atusaidie. Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu. Even if you find yourself anytime in any situation ambayo haimpendezi Mungu, immediately mwambie Mungu nisamehe. Na Biblia inasema 1 John chapter 1 verse 19 ya kwamba yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatusamehe na kutuosha na udhalimu wote. Usiishi maisha ya kuweka grudge kwa moyo wako, itakuumiza wewe. Usiishi maisha ya kukumbuka makosa uliofanyiwa na wenzako. Biblia inasema ya kwamba Mungu anapokuokoa, Zaburi 103, soma mstari wa kwanza, wa pili, wa nne, wa tano, anakusamehe maovu yako yote, onyesha magonjwa yote. Alafu maandiko yanasema ya kwamba kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo anavyotupa dhambi zako. Kama Mungu hasahau yale uliyofanya kabla hujaokoka, kwa nini wewe unakumbuka yale mambo, unaweka historia ya mambo uliyofanyiwa? Forgive and forget. Usiwe wa kubeba mambo. Hiyo itakusaidia even to heal yourself and even to heal others as we wait for the coming of the Lord Jesus. Mhubiri mwingine akasema mbinguni ni mbali. Mwambie mtu mbinguni ni mbali. Na tunaenda kwa imani. Simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mwimbaji alisema unaweza kumunyima nini, lakini umwachie nani? Yesu. So akakunyima hii, mradi tu amekuachia Yesu, na ni wewe utakayemshikilia huyo Yesu wako. So usikubali chochote, usikubali cheo, usikubali nafasi, usikubali kazi, usikubali chochote kile kuingia katika nafasi baina yako na Mungu. Don't compromise. Na wewe usipeane nafasi for situations to bring compromise in your life. Bwana asifiwe. Unaweza kuishi maisha ya ushindi kwa kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wagalatia 5, I will read that then we shall close. Galatians chapter 5. Galatians chapter 5. Nasema Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lakini ule udhihirisho ya kwamba yuko ndani yako anadhihirika kwa vipawa. Galatians chapter 5 verse 22. Anasema hivi Wagalatia 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Kwa nini unavumilia? Kwa sababu kuna vitu ambavyo utafanyiwa ambavyo haviko sawa. Utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. There is nobody who can judge you if you are humble. There is nobody that can judge you if you are loving, you are kind. It is true they may say words that are not right to you, but you stand justified because of the fruit of the Spirit. And the fruit of the Spirit is what shows your character. Kama vile nimetangulia kusema, you can be gifted na ukainuka, lakini kila kitu kitakacho kumaintain pale ni tabia. Tabia inaonyesha kukua kwako kiroho. So kadiri unavyokuwa kiroho, unakuwa mvumilivu, unakuwa na upendo, unakuwa na kiasi.
Unaweza kuona mambo yakifanyika ukavumilia, unaweza kufanyiwa mambo ukavumilia, lakini kama tunda la Roho, if you are not mature, you will not bear. Hutavumilia, utaanza kureact. Na ndio naona a true leader huwa anajulikana mambo yakiwa mabaya. Mambo yakiwa mabaya ndio kiongozi anajulikana, si wakati mambo ni mazuri.